Rais Magufuli atashuhudia makabidhiano ya dhahabu iliyokamatwa nchini Kenya itakayowasilishwa na mjumbe maalum wa Rais wa Kenya Mheshimiwa Kenyatta leo Julai tarehe 24. Hafla ya makabidhiano hayo itafanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amesema kuwa suala la Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutawala kwa mihula miwili halina mjadala. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezionya halmashauri za wilaya na manispaa zilizoshindwa kufikisha malengo ya mkusanyiko ya kodi na kuzitaka zijithamini ni kwa nini hazijafikisha malengo hayo. Mwenyekiti wa chama cha Orange Democratic Movement John Mbadi amepuuza mchakato wa punguza mzigo unaotafuta kubadilisha katiba na kutaja kuwa kazi bure. Kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi ameonya kwamba huenda sifa za taifa zikaharibika iwapo waziri wa fedha Henry Rotich atazidi kusalia ofisini. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amepiga marufuku mtu yeyote kuimba wimbo wa taifa bila uwepo wake, amesema waziri wa habari Michael Makuei ambaye pia ni msemaji wa serikali. Afisa mkuu wa shirika la ndege la Arabia anasema kuwa Britain Airways imeahirisha ndege kwenda Cairo kwa siku kadhaa bila sababu yoyote ya kimantiki. Uwanja wa ndege wa Cairo uko salama na Egypt Air inaendelea kufanya kazi katika mazingira salama sana. Makamu wa rais wa kampuni ya Egypt Air Sherif Izzat Badros aliwaambia waandishi wa habari.